Mchango wenu na ushiriki wenu na kufika. Kwa kweli nimefurahia sana. Nilikuwa sitegemei kama wazazi wangefanya mambo makubwa kama haya. Hata kama yule hajatoa amechangia, wameanza mapema. Msiwaone wazazi wamekaa, walichanga mapema, na yawezekana bajeti walikuwa hawajaiandaa. Basi mtambue meza kuu na mgeni kutoka Kigoma, utambue wazazi walichanga, walicheza kwenye Simba na Yanga, wamefaulu. Hakuna mshindi au Yanga au Simba, walishinda wote kwa sababu mchango wao walitoa. Wamechangia hao hao wazazi, wamechangia kwenye kuwalisha keki watoto wao, wamechangia, wameonyesha nia njema, kwa maana hakuna mtu ambaye hajachanga, labda kuzidiana tu kwamba fulani alichanga kiasi gani, lakini kila mtu aliyefika hapa amechanga. Nikuhakikishie mgeni, mwalimu wangu, kwamba nendo, unajua wazazi wa Ngoma kata Igarula wamechanga wote, kwa kuzingatia nilichokutajia na kipengele kingine. Nimekumbushwa hapa mwalimu kutoka Kigoma. Mimi nakukumbusha ujue kwamba hao wazazi wamefanya kazi mapema, lakini lazima utigise uangalie kwamba wanakujaje, na wamechangia kumpongeza mwalimu. Kulikuwa na mechi mbili, wanaompenda mwalimu mkuu, wanaompenda mwalimu msaidizi, wamechangia hela nyingi sana hawa wazazi hawa. Mimi nawapongeza sana wazazi. Sawa. Nawapongeza sana wazazi, muendelee na moyo ule wa kuchangia. Niwaombe, hawa ni wahitimu, bado wanatambulika ni wanafunzi. Ambaye bado anapenda apate ng'ombe, basi niwaombe wazazi, tafadhali sana, tamaa hiyo muiweke pembeni. Ninasema hivyo, afisa mtendaji walishakutikisa wazazi wa kata ya Igarula, wakatikisa wakaona kwamba mtendaji ana serious gani na wanafunzi hawa. Naomba chukua hatua kwa wazazi. Ambaye atadhubutu kwenda kumwozesha mtoto bado anasoma, huyu bado anasoma, na kuomba sana. Na mimi ndio ninasimamia maadili. Kwa kweli wazazi wangu, ninasema hayo kwa nia njema na kwa upendo mmoja. Tunataka tusomeshe hawa watoto, tupate walimu wengine. Hawa ni walimu wamesema wamesomea hapa na wametoka Kigoma. Unajua kutoka Kigoma mpaka kuja kusoma kata Igarula Ngoma, ujue shule hiyo ni nzuri, lakini ambao wenyewe mko karibu hamuioni kwamba shule hiyo ni nzuri. Niwaombe sana wazee wangu, muonyeshe nia kama mlivyoonyesha nia kwenye kuchangia. Kwenye kuchangia kila mtu ameonyesha nia njema, wamechanga sana, na yawezekana wakuambia kwamba tunaenda na kuchangia shule, lakini wamejitoa kwa moyo wao mmoja na kwa upendo mkubwa kutokana na mwalimu mkuu. Basi kama unazungumza unaongea sana, inawezekana wewe ni muha, uzungumze kidogo.
Ndugu mgeni rasmi, nilikuwa naomba mgeni rasmi na mkuu wa shule, kwa sababu tulisema tuna madawati 50 na viti 50, tunatarajia kuleta 20, yale 30 tuyabadilishe. Tumesikia kuna ujenzi wa bweni, badala ya madawati na meza, basi mkuu wa shule kati ya simenti au mbao, tuone tulete mifuko 40 ya simenti au mbao 100. Nashukuru. Mbao 100. Amina.
Makofi kwao, bao 100.
Kumi wewe.
Sasa naota nizidi mno tu nitakuwa MC.
Wazazi karibuni.
Na mimi naanza namna hii, siwezi kukuacha, naanza namna hii. Namna hiyo. Namna hiyo, twende.
Punguza kamziki kidogo. Tuko pamoja na mgeni rasmi.
Twende twende jamani, twende.
Jamani, njoni tuchangie shule yetu. Bweni ni la muhimu, ni la muhimu sana. Tunachangia vijana wetu.
Yaani maana yake kuitoa shilingi 40,000 na hesabu haraka haraka hapo ngapi?
40.
40. Twende. Tunaenda kwa huyo wanaanza shilingi ngapi? Namna hiyo. Shilingi 10,000 maana yake 2. Twende chapa noti. Shilingi 5,000 na 5.
Shilingi 5,000. 5.
5 5. Twende 5 5.
5.
Twende. Maana yake kienda 100,000 na hesabu 100,000 haraka haraka. Twende.
Baba paroko anakuja.
Sawa. 10 na chapa 2. Safu 5 5. Twende. 10 ya kwanza, 10 ya pili, 10 ya tatu, 10 ya nne.
10 ya kwanza.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Twende. Shilingi 10,000. 1, 2, 5, 1, 5, 1, 5, 1, 5, 1, 5, 1, 5, 1, 5, 1, 5, 1, 5, 1. Shilingi 10,000. 1, 2. Twende. 5 ya kwanza, 5. Twende.
Wazazi karibuni, hela zitarudi, sio michezo, hela zitarudi.
Wazazi bado bandari haijaisha.
Haya, wazazi hapa.
Twende.
Mnaweza kuchanga watano
Wazazi tuje.
5 5, safi.
Namna hiyo.
10,000. 1, 2. Jamani twende, tutarudi. Kama mtu ameamua, mwenyekiti wa chama, twende 5.
Shilingi 5,000.
Na hiyo 5 namwekea, twende. Na wewe tuchape noti hapo, twende. Cheki namna hiyo.
Namna hiyo mseremba.
5.
Jamani wazazi tuamke sasa.
Twende. 5. Safi. Wazazi twende.
Wazazi tuamke sasa.
5. Twende jamani wazazi. Wazazi twende, zitarudi.
Mnaweza mkaungana hata watano, mkapata 5,000, 10,000, tukakomboa shilingi 5,000 hapa.
Saido zinarudi hizi. Wazazi twende.
hapa.
1, 2.
Jamani, tuchangie wote.
Jamani, nani mwingine ananiunga mkono hapa?
Leta tuchape noti. Jamani, songeni tuchape noti sasa.
Chapa, anachapa namna hiyo, ameamua za mwenye chapa zenyewe. Anachapa namna hiyo.
Karibuni sana tuchape noti.
Iye ishika. Huyu mheshimiwa amesimama, nyinyi mmekaa. Wanaofanya kazi ngoja uone MC, nianze kazi.
Ngoja nipokee hii kwanza.
Mnaofanya kazi kupitia Chama cha Mapinduzi kinawalipa mshahara, mje huku. DJ niletee watu hapa.
Maana yake wafanyakazi wote
Waje tuone. Ninaomba mje huku mbele. Mheshimiwa diwani, mkuu wa shule, nani wote mko chini ya Chama cha Mapinduzi.
MC kidogo. DJ na walimu ambao walituchangia meza 50 na kiti chake. Njoni tujumulike.
Waje hapa.
Hiyo elimu tuliitoa hapa.
Kumbe
Tuboreshe. Karibuni tuchangie hapa.
nianze kazi sasa. Naomba mje wote. Ninaomba wote mlioajiriwa na Chama cha Mapinduzi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan.
Pigeni noti.
DJ Shiga
Zifanya kuhakikisha tunapata maendeleo hapa.
kabisa.
Sasa nitashangaa kama umati wote huu wa wazazi ulioko hapa hautosimama kuja hapa.
Hatuzidi mtu mmoja.
Tumeanza shule hii ikiwa na madarasa mawili, leo yamekuwa haya. Leo kumalizia bweni tu hilo mifuko 70.
32.